Na sheria kabisa zilizopo za kuwanyima dhamana watuhumiwa wa mambo haya, lakini bado dhamana zinatoka. Leo tunaambiwa kabisa kwamba polisi kazi yao ni kuchunguza na kupeleka mahakamani, lakini bado kesi zinaishia polisi. Nataka nirudie kusema kama nilivyosema siku za nyuma, wakati sasa umefika, sote tubadilike, sote tuchukizwe na madhila haya katika jamii, sote tuonekane tunafanya kazi hiyo kwa ufanisi unaotakiwa, si kwa kufanya kazi kwa mazoea. Ndipo tutaweza kushinda katika vita hivi.
Rais Dr. Mwinyi ametoa rai hiyo katika kilele cha maadhimisho ya siku ya kupinga matumizi na usafirishaji wa dawa za kulevya duniani, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul-wakil Kikwajuni jijini Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi amesema wakati Wazanzibari wanaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku hiyo, wanapaswa kutambua kila mmoja ni mhanga wa athari zitokanazo na biashara hiyo haramu, kiafya, kiuchumi na kijamii.
Wakati leo tunaadhimisha siku ya kupiga vita matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya hapa Zanzibar, tunafahamu kwamba maadhimisho haya ni ya 33 tokea siku hii ilipoanza kuadhimishwa duniani kote kwa madhumuni ya kuzihamasisha serikali na wananchi kuchukua hatua mwafaka za kukabiliana na janga hili la dunia.
Amesema taarifa za matumizi ya dawa za kulevya kwa njia za kujidunga sindano zinabainisha kuwepo wastani wa watu 3200, wakati wataalamu wanaelezea hatua hiyo kuwa ni chanzo kikuu cha kuenea kwa kasi ya maradhi ya ukimwi, virusi vya homa ya ini, maradhi ya moyo, figo pamoja na tatizo la ugonjwa wa akili. Rais Dr. Mwinyi amesema serikali kwa kushirikiana na taasisi za kiraia pamoja na taasisi za kimataifa zinaendelea kufanya juhudi mbalimbali ya kuelimisha wananchi juu ya athari zitokanazo na janga hilo kwa kutunga sheria pamoja na kutoa huduma kwa waathirika.
Vita hivi ni vikubwa na vinahitaji ushiriki wa kila mmoja wetu kwa nafasi yake ili tuweze kushinda. Katu serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama na taasisi za sheria peke yao hatuwezi kufanikiwa bila ya mchango wa raia wema na wananchi wote kutuunga mkono katika mapambano haya.
Ametumia fursa hiyo kuwapongeza vijana waliofuzu kuondokana na matumizi ya dawa za kulevya kupitia Sober House pamoja na wale walioanza kuchukua hatua kama hiyo. Aidha, amesema serikali itaendelea kutimizia wajibu wake katika kuviimarisha vyombo vya dola kwa kuvipatia vifaa vya kisasa vya uchunguzi na mafunzo ya kuwajengea uwezo watendaji wake. Naye makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa tume ya kuratibu na udhibiti wa madawa za kulevya, Hemed Suleiman Abdallah, amesema mapendekezo ya kuibadili tume hiyo na kuwa mamlaka inalenga kuleta ufanisi na kuiwezesha Zanzibar kuondokana na janga hilo.
Niseme wazi, mapendekezo haya hayalengi huko, lakini mapendekezo haya yanalenga kuhakikisha ufanisi wa tume yetu hii inaweza kufanikiwa kuhakikisha Zanzibar bila madawa ya kulevya inawezekana.
Amesema vita hiyo ni kubwa na kuna uwezekano mkubwa kutokea majaribio mbalimbali wakati wa utekelezaji wake, hivyo akaahidi kufanyika kwa weledi na bila kumwonea mtu. Mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kitaifa ya Kuratibu na Udhibiti wa Dawa za Kulevya, Kanali Burhan Nassor, amesema kumekuwepo na changamoto mbalimbali katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, hususan katika vyombo vya ulinzi na usalama.
Jeshi la polisi ndio lenye jukumu la kukamata wahalifu wa biashara ya dawa za kulevya mitaani. Hata hivyo, kumekuwa na malalamiko mengi juu ya utendaji wao. Baadhi ya malalamiko yanayotolewa ni ya msingi kabisa, ikiwa ni pamoja na baadhi ya watendaji kutowajibika ipasavyo.
Salamu za wanajumuiya ya vijana waliopata nafuu kutokana na matumizi ya dawa za kulevya ilibainisha miongoni mwa changamoto zinazowakabili vijana hao baada ya kutoka Sober House.
Changamoto kubwa tunayokabiliana nayo ni kitendo cha vijana wanaopata nafuu kurejea tena katika utumiaji. Wengi wao ni kutokana na kukosa shughuli za kufanya baada ya matibabu. Hivyo tunaomba kuwezeshwa moja kwa moja kupitia jumuiya zetu tupate kutengeneza mazingira rafiki kwa wenzetu, mara wakitoka katika nyumba za upataji nafuu wapate shughuli za kufanya kwa maendeleo yao binafsi na taifa kwa ujumla.
Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.